Na moja kati ya sababu ambayo watu wengi wanampendea Zari the Boss Lady ni sababu ya kujiamini. Na ili uitwe mwanamke kweli kweli, basi ni lazima uweze ukawa unajiamini sana katika shughuli pamoja na mambo mbalimbali ambayo unayafanya. Lakini Zari tukianza kumsifia, sifa zake ni nyingi sana. Ana sifa ya urembo, ana sifa ya usafi na sifa nyingi sana. Na leo kuna jambo moja ambalo Zari amelifanya moja kwa moja kupitia Instagram. Basi watu wengi wanazidi kumpongeza kwa maamuzi pamoja na hatua ambayo Zari amechukua siku ya leo. Ukitaka kujua ni nini haswa ambacho Zari amekifanya, basi nisikilize mpaka mwisho. Na hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno, na pembeni hapo kuna alama kengele, utabofya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana kwa kuwa upo nami katika channel hii na unasikiliza habari hii. Basi moja kwa moja kupitia ukurasa wa Zari the Boss Lady ambao ndio ukurasa ambao unafuatiliwa sana East Africa, kati ya wanawake ambao wanafuatiliwa, basi Zari na yeye yupo katika listi ya wanawake ambao wanafuatiliwa. Zari amekuwa katika ugomvi wa hapa na pale na Mange Kimambi pamoja na timu za maex wa Diamond Platnumz, kwa mfano timu ya Masepetu, timu Hamisa, timu Tanasha Donna. Watu wengi sana wanapenda kumchangia Zari the Boss Lady. Hivyo ndio maana kuna muda Zari anajiita mama lao kwa sababu amepata maadui wengi sana, lakini pia vile vile amepata watu wanaompenda wengi sana. Ndio maana wanasema mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Hiyo ndio imemtokea Zari the Boss Lady. Sasa kuna maneno mbalimbali ambayo yalikuwa yanamkuta Zari kipindi kile amekuja Tanzania, lakini pia wiki iliyopita Mange Kimambi amekuwa akimtusi Zari kwamba hivi na hivi, kwamba ni mtu ambaye ana edit picha zake. Zari ukiona naye live ni mnene sana, lakini Zari kwa Instagram kwa mujibu wa Mange Kimambi ni Zari ambaye ana edit picha zake. Kuna application ambayo imekuja sasa hivi, kuna mastaa mbalimbali wavulana pamoja na wakike wakitupia picha zao za Instagram. Ukitazama mazingira unaona kabisa hizi picha zimeeditiwa ili waweze kuwa na mashepu makubwa au waweze kutengeneza mashepu yao vizuri kabisa. Kwa mfano, hii hapo picha unaiona hapo ni picha ya Nandy, na ukitazama hapo kwenye taili umbo la taili linaonekana halijakaa vizuri kabisa. Hiyo ni picha ambayo imeeditiwa. Basi ni mchezo ambao unatumiwa sana na mastaa pamoja na watu mbalimbali kuedit picha zao, na hizo picha zinaumbua kabisa na zinaonesha vizuri kabisa. Lakini ukitazama picha mbalimbali za Zari the Boss Lady ambazo Mange Kimambi anasemaga mara nyingi sana kwamba hizo picha Zari ana edit, hakuna hata kiashiria kimoja ambacho kinaonyesha kwamba ni kweli Zari ana edit hizo picha. Hizi ni picha ambazo leo kupitia Instagram Zari ameposti picha nzuri kabisa akiwa kwenye umbo zuri kabisa. Zari sasa hivi inaonekana ni mtu ambaye anafanya mazoezi sana kwa ajili ya kutengeneza mwili wake uweze kuwa vizuri kabisa. Sasa hizi picha zinamuonesha Zari haja edit na umbo lake lipo vizuri kabisa, hana kitambi, lakini pia mikono yake iko vizuri na mashavu yapo vizuri kabisa, sio kama vile ambavyo alikuja Tanzania na watu wakasema kwamba Zari ndivyo alivyo hivyo hivyo hata akiwa South Africa. Ni mtu ambaye amezoea sana kuedit picha zake, ndio maana akija Tanzania tunamshangaa. Lakini Zari leo ameprove watu wrong kwamba yeye a edit picha, na ukitazama kwa makini kabisa hizi picha kuanzia Zari mwenyewe na huko nyuma, na nyuma kabisa ya picha unaona kwamba hakuna kitu ambacho kimeeditiwa. Hii ametuaminisha kwamba Zari yuko vizuri na Zari a edit picha zake kama Mange Kimambi vile ambavyo anasema. Sasa kuna maneno mbalimbali ambayo bado yamekuwa yakiongelewa kupitia Instagram, na Zari leo hii ametupigia picha hizi na ametupia moja kwa moja kupitia Instagram, na kuna comments nyingi sana hapa zimepatikana baada ya Zari kutupia hizi picha. Comments nyingi zinasema Zari, tunamuomba Mange Kimambi atuoneshe ni wapi umeedit hizi picha, kwa sababu picha ambazo zimeeditiwa Ni kama zile picha za kina Nandy. Kuna picha ambayo imetrend sana ya Nandy, na hii picha inaonekana kabisa kwamba Nandy ameedit ili aweze kuonekana na umbo zuri. Of course ana umbo zuri, lakini amejiongezea kidogo katika hii picha. Sasa watu wanasema Zari, tunaomba tuitie Mange Kimambi atuoneshe ni wapi umeedit hizi picha. Hayo ni mambo ambayo yanaongelewa sana Instagram siku ya leo, na watu wanazidi kumsifia Zari the Boss Lady kutokana na kumaintain muonekano wake kuonekana kama ni bado binti mdogo kabisa. Zari ana miaka 40 sasa hivi na ana watoto wanne, ana watoto zaidi ya wanne, lakini muonekano wake bado unavutia, muonekano wake bado uko kama ni binti wa miaka 28, 30, ukilinganisha na wanawake wengine ambao either tayari wamezaa na Diamond Platnumz au ni wanawake ambao tunaona nao kila siku, inakuwa ni vigumu sana kuamini kama Zari ni mkubwa zaidi yao. Hapo chini utaachia komenti yako kuhusiana na muonekano wa Zari the Boss Lady, jinsi alivyo maintain, na unamshauri Zari the Boss Lady afanyaje. Aendelee na mwili huu huu au arudi kidogo kwenye unene kama alivyokuja Tanzania? Hapo chini utaandika komenti yako, na kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita Mange alisema kwamba Zari amefanyiwa surgery zaidi ya 4 kubadilisha muonekano wake, lakini pia Maimartha alisema kwamba Zari amefanyiwa surgery kwa ajili ya kubadilisha muonekano wake, lakini ukweli unaonekana kabisa kwamba Zari yuko natural, na hata huu muonekano wake ni jinsi ambavyo Zari anafanya mazoezi na jinsi ambavyo anazingatia chakula, ndio maana amekuwa in good shape mpaka sasa hivi. Bado Zari anaonekana ni binti tu na anazidi kupendeza. Hapo chini naomba uachie comment yako juu ya hilo, na unamshauri nini Zari, pia unamshauri nini Mange Kimambi kuhusiana na stori zake za kila siku kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari za kila siku. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Nikushukuru.